E bwana, tunafahamu kwamba Alikiba amekuwa mmoja kati ya msanii ambaye yeye amekuwa na staili yake tu ya utoaji wa nyimbo.
Mm, kweli.
Hebu kwanza tuanze hapa, au sio? Kama wewe unamkubali Alikiba na unapenda kazi zake, au sio?
Mm.
Gonga like kwenye hii video, lakini kama humuelewi unagonga dislike, au sio?
Ya, tunamaliza mchezo hapo.
Kabisa. Sasa siku ya leo Alikiba alikuwa na uzinduzi wa Samakiba Foundation yake kwa upande wa kwamba kuna jezi walikuwa wanazindua siku ya leo, au sio?
Ya.
Jezi ya Alikiba pamoja na Samata, Team Kiba na Team Samata, kwa maana Samakiba Foundation.
Kweli.
Na tunafahamu kwamba hii ni foundation ambayo wameanzisha kwa ajili ya kuweza kuwasapoti watu wengi, au sio?
Vijana ya.
Vijana na vitu kama hivyo kabisa na vitu kama hivyo, na imetokega mechi kipindi cha nyuma tunakumbuka na vitu kama hivyo.
Kwenye issue nzima ya mpira.
Sasa leo Alikiba akiwa anafanya press conference aliweza kuulizwa maneno fulani ambayo watu walikuwa wanatamani kuyajua kutoka kwake. Aliulizwa issue kwamba Alikiba, hebu tuambie bwana, wewe ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe kushuka kimuziki?
Mm.
Ni swali ambalo of course Alikiba aliulizwa na wala hakushtuka kujibu kwamba ameshuka.
Ya, alafu kizingatia tena hilo swali si mara ya kwanza mashabiki kumuuliza Alikiba.
Kabisa.
Ni mara kibao tu aga anauliza ni kwamba Kiba inakuwaje? Mashabiki mbona hatuna kitu cha kujidaia huko, au sio?
Kabisa.
Na unakumbuka kipindi kile ambapo Alikiba aliweza kukaa, yani Alikiba bado alikuwa bado hajaachia ngoma, Mona Diamond pamoja na Rayvanny wakaweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Vumbi, au sio?
Kabisa.
Timua Vumbi, au sio?
Kabisa.
Watu wakaonekana kulalamika sana, na ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilileta sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Alikiba, hebu fanya nao utoe ngoma bwana, watu tunafanyaje, tunaloa mavumbi huko, au sio?
Kabisa.
Yani
Tunatimuliwa vumbi.
tunatimuliwa vumbi, yani wewe umetulia tu huko eh.
Unajua ilikuwa ni issue fulani kubwa sana. Sasa Alikiba aliulizwa kwamba mbona umeshuka kimuziki, watu wanasema umeshuka kimuziki, au sio?
Mm.
Na kwamba ni uzembe au ni vitu gani, au sio?
Mm.
Sasa Alikiba ameweza kujibu swali hilo siku ya leo, au sio? Na amejibu vizuri sana, anasema kwamba kwanza issue ya kusema kwamba ameshuka kimuziki sio kwamba yeye ndo mara ya kwanza anaisikia leo.
Mm.
Hata miaka 3 nyuma alishawahi kuambiwa kitu kama hicho kwamba mbona anashuka kimuziki, lakini yeye alichokisema ni kwamba sio kwamba ameshuka kimuziki, labda watu waulize kwamba mbona hajatoa ngoma.
Mm. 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 Okay.
Anasema Mshumaa alitoa mwaka jana, au sio, mwishoni kabisa.
Mm. Mm.
Akasema kwamba lakini awamu hii hajatoa nyimbo kwa sababu kubwa moja.
Mm.
Unajua sasa hivi kuna Kings Music.
Kweli.
Alikiba akasema kwamba ni muda ambao amewaachia vijana wake wa Kings Music kwanza watoke, alafu yeye ndo aje kutoa nyimbo baadaye.
Kweli. Si unajua tena ana vijana wengi pale, na wale vijana walikuwa mara ya kwanza pale walikuwa wanaimba kwa pamoja, au sio?
Kabisa. Kabisa, eh.
Kwa kushirikiana kama grupu, lakini kwa sasa hivi kaamua kila mmoja aimbe kivyake, au sio? Ya, ndio maana kila mmoja sasa hivi anajitahidi kutoa ngoma mwenyewe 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 ili kila mmoja aoneshe uwezo wake.
Kabisa. Kabisa.
Unajua kuna utofauti kati ya kuimba peke yako na pamoja, si ndivyo?
Wa kuimba pamoja. Kabisa.
Ya, kwa hiyo Alikiba ameamua awaachie vijana, kila mmoja atangaze na yeye jina lake. Unajua ni kama vile tu kwa Diamond wale wakina Rayvanny, Mbosso, Lavalava na Queen Darling, design kama wakiimba wote kwa pamoja ni tofauti na kila mmoja akiimba kivyake, si ndivyo?
Yeah. Kila mtu akiachia kivyake, yeah.
Na sasa hivi Diamond unaona kabisa kwamba vijana wake wanazidi kukua sana kwa sababu kila mmoja ana jina lake tayari.
Kabisa, eh.
Rayvanny anatambulika, si kwamba anabebwa na lebo, anatambulika mwenyewe kama mwenyewe, au sio? Harmonize naye vile vile, kipindi yuko pale, si ndivyo?
Kabisa.
Alikuwa anatambulika jina kama la Harmonize. Lakini pia sasa hivi katoka, unaona jina lake bado linazidi kuwa kubwa.
So alikuwa pembeni.
Kwa hata wale hata wale vijana pia waking'ang'ania tu kuimba hivyo kwa magrupu kwa magrupu, siku akisambaa ndo anatokea akina ya Moto Bendi.
Kabisa, kina Aslay kipindi hicho.
Unaona akina Aslay walikuwa wanaimba kama group na sasa walipotengana ikawa ni kasheshe.
Ikawa kila mtu amepoteza mwelekeo.
Yani ikawa ni kasheshe na wengine ndo hivyo wameshapotea kabisa.
Yeah, of course kitu kama hicho. Sasa kikubwa ambacho Alikiba aliweza kujibu akasema kwamba tunafahamu Kings Music walikuwa hajatoa ngoma, au sio?
Mm.
Kila mtu alikuwa hajatoa ngoma. Akasema kwamba ni muda ambao alikuwa anaruhusu vijana wake kwanza kutoka, kina Keituga, Kili, Chidi, au sio?
Kweli.
Akasema kwamba amewaruhusu kwanza vijana wake watoke, baada ya hapo sasa wakitoka wote yeye ndo aje kuachilia ngoma.
Kweli.
Akasema kwamba ameipa time, au sio?
Mm.
Rotation ya nyimbo za wasanii wake, wakimaliza wao aje kutoa yeye peke yake kabisa, au sio?
Kweli. Kweli.
Na amesema kwamba sasa hivi wameshamaliza vijana wake, wameshaachia ngoma wengi, au sio? Wote.
Kweli. Kweli.
Amebaki msanii mmoja ambaye ni Tommy Flavour.
Kweli.
Akasema kwamba na kitu ambacho anakifanya yeye ni kwamba akitoa tu ngoma Tommy Flavour, ngoma Tommy Flavour ikitoka baada ya muda tu, sio muda mrefu, basi ni muda mwingine ambao Alikiba yeye anakuja kudropisha ngoma nyingine kali.
Mm.
Anasema hivi, mashabiki wa Alikiba inabidi wawe makini kusikiliza alichokisema Alikiba hapa, si ndivyo?
Mm.
Anasema yeye kwanza Hatoi ngoma tu ili mradi kwamba ametoa ngoma.
Kweli.
Anataka atoe ngoma ambayo hata wewe mwenyewe ukija kuisikiliza una enjoy na unahakikisha kwamba kweli hii ngoma ilikuwa kali. Anasema kwamba ana ngoma nyingi, lakini anapotoa ngoma anahakikisha kwamba hii ngoma kweli ni ngoma ambayo ni kali, itaishi kwenye industry kwa muda mrefu.
Alafu itaishi. Kweli.
Kwa hiyo akasema kwamba
Anasema kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanatoa ngoma ambayo inaishi mwaka mzima mpaka anakuja tena kutoa ngoma nyingine, bado ile inakuwa moto tu.
zinaishi kabisa. Kabisa, ni kitu ambacho Alikiba anakifanya. Kwa hiyo ni kwamba Alikiba muda sio mrefu kwa jinsi ambavyo amesema anakuja kuachilia ngoma.
Yeah.
Sasa tunasikiliza, je, Tommy Flavour anakuja kuachilia ngoma lini? Kwa hiyo akiachia ngoma Tommy Flavour, baada ya hapo ndo anakuja kuachilia mtu mzima Alikiba.
Kweli.
Kwa hiyo ni issue fulani hivi ambayo watu walikuwa wanatamani kujua kwamba Alikiba anaachia ngoma lini, Alikiba ngoma yake mpya ni lini na vitu kama hivyo, au sio?
Kwa sababu design kama amekaa kimya, amekaa kimya sana sana sana.
Ai, sana.
Yaani Alikiba wanasema kwamba light kama Alikiba angekuwa moto kama ambavyo anafanya Diamond, angekuwa ni msanii ambaye ni hatari mno.
Yeah.
Yaani angekuwa ni msanii ambaye kwa hapa Tanzania angekuwa katika nafasi ya juu sana.
Sana. Alikiba amekuwa ni msanii ambaye of course watu wanajua kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, au sio?
Kweli, kweli.
Na ngoma zake waga ni kali sana.
Kweli.
Sasa kikubwa ambacho yeye anakifanya ni kwamba yeye ngoma zake anapotoa hatoi ile mara kwa kufululizana, unajua?
Kweli.
Lakini anatoa ngoma kwanza anakausha.
Kweli. Kweli.
Unaona, anasema kwamba ile ngoma waga inakaa sana kwenye industry, ndio maana yeye anakuwaga anatoa ngoma moja anakaa kimya.
Na anapotoa ngoma anahakikisha kwamba ni hatari.
Anahakikisha kwamba ni ngoma ambayo kweli inaishi na ni ngoma nzuri sana. Ni issue ambayo amezungumza mtu mzima Alikiba siku ya leo kwenye press conference ambayo amefanya kwa ajili ya kutambulisha zile jezi za Team Kiba na Team Samatta. Anasema kwamba zile jezi tayari zipo, kwa hiyo watu wanaweza kaenda kwa Vunja Bei, au sio?
Yeah.
Wananunua kabisa hizo jezi kwa ajili ya kusupport jamii na vitu kama hivyo.
Kweli.
Lakini yeye kwa upande wake anaonekana kwamba awamu hii anaonekana kwamba amejipanga.
Yeah.
Yeye pamoja na Samatta pia kwa ajili ya Samakiba Foundation. Lakini kwa upande mwingine pia ni watu ambao wanaonekana kwamba sasa hivi Alikiba anaonekana kwamba anaweza akafanya kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu anasema kwamba kiu ya mashabiki imekuwa juu sana kwa awamu hii.
Yeah, of course, kwa sababu unajua ushindani sasa hivi kwenye mziki upo mkubwa.
Sana.
Na Alikiba anaonekana kabisa kwamba yeye hana wasiwasi kwa sababu ana mashabiki wake ambao anawajua. Yaani Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao mashabiki wapo. Atoe ngoma asitoe ngoma, mashabiki wake wapo. Au sio?
Kabisa.
Yaani kashajitengeneze hivyo kwamba ni mtu ambaye hatokaa achuje kwa sababu mashabiki wake wapo daily.
Kabisa. Watu kuna kipindi walikuwa wanamlinganisha Alikiba na Harmonize, au sio? Wengine wakasema kwamba Alikiba, yani Harmonize kwenye level Alikiba bado sana.
Bado.
Wengine wanasema kwamba Harmonize kwenye level za Alikiba hajafika kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, lakini kwa upande mwingine pia manager Esi Mgimba, dada Kibonge, au sio? Siku ya juzi alikuwa ameulizwa kwenye interview kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio, au sio? Aliweza kuulizwa maneno fulani kwamba kwa nini yeye amekuwa ni manager wa mtu mzima Alikiba, si ndivyo?
Kweli, kweli, kweli.
Kikubwa ambacho alikizungumza alisema kwamba kwanza Alikiba anapendwa sana na wanawake. Yaani wanawake ni mashabiki wakubwa sana wa Alikiba. Kwa hiyo akasema kwamba wanamsupport sana.
Kweli.
Sio kwamba mashabiki wote wa Alikiba ni wanawake, lakini fan base kubwa ya Alikiba pia ni wanawake. Akasema kwamba ndio maana Alikiba akaona amtafute manager ambaye ni wa kike pia, ili pia kuendelea kuwapa nguvu wale fans wake.
Wanawake.
Anasema kwamba pia lakini sio kwamba yeye peke yake ndo manager. Kuna manager pia mwingine wa kiume, lakini huwa hajabase sana kwenye issue hiyo hapa ya manager wa kwenye usanii kabisa huku ndani, ila kuna issue zingine ambazo yeye anakuwa anahusika nazo.
Kweli.
Kwa hiyo ni issue ambayo amejibu manager sasa wa Alikiba ambaye ni Esi Mgimba, dada Kibonge. Sasa hivi mwendo wa kivijembe kabisa. Unajua tuna manager ambaye sasa hizi yeye akifanya tu kitu hiki, labda WCB wamefanya hiki
Ya, unajua pale awali alikuwa na manager ambaye ni mpole.
kabisa.
Lakini sasa hivi Kibonge anaonekana da ana moto.
Ana moto sana. Na watu walikuwa wanamuuliza kwenye comment siku ya juzi, au sio? Siku hiyo alipokuwa anaenda kwenye interview ya walikuwa wanamuuliza kwamba wewe mbona unaonekana kabisa kwamba ni vijembe vijembe tu, lakini kwenye kazi hutoi kazi. Alikiba amekaa muda mrefu.
Au mshawishi Alikiba atoe kazi.
Kabisa.
Inaonekana mpangilio wa ratiba hauko vizuri.
Yeye aliweza kujibu akamwambia kwamba mbona kuna kazi nyingi sana ambazo zipo kwenye industry, Mshumaa, Gubu, nini.
Wasikilize hizo.
Ngoma hizo anasema kwamba ni ngoma ambazo zipo Industry, lakini muda sio mrefu pia anaweza kaja kudropisha ngoma mpya. Kwa tuendelee kusikilizia. Ni kitu ambacho amekizungumza. Wengine wakasema kwamba yani wewe dada Kibonge wewe unaonekana umepaki chombo. Yani unaendesha chombo alafu umekipaki, alafu mashabiki huku nyuma tunasikiliza tu kwamba tunaona kwamba hutembei wala nini, umepaki tu chombo, kwa maana kwamba mziki. Akawaambia kwamba hatujapaki wala nini, lakini cha msingi ni kufanya kazi, tunafanya kazi kwa mpangilio na ratiba ambazo of course wengi watakuja kuzielewa baadaye, au sio?
Yeah.
Wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue hiyo ambayo ALIKIBA ameizungumza, na ni kweli je ALIKIBA kweli sasa hivi amepotea kwenye industry au vipi? Dropisha comment yako hapo chini, pia gonga like na kusubscribe.